Mpendo wangu, ni wakati mwingine tena tunaendelea na somo letu zuri kutoka pale tulipoishia. Kwa mawasiliano tumia namba 0789917700. Pia tunapatikana YouTube channel kwa jina la ICC Mito ya Uzima. Karibu tuendelee na somo.
Maana ya tatu sasa, si ndio? Maana ya tatu. Okay. Ndoa ni uamuzi wa dhati na hiari moyoni kabisa, kuacha maisha ya upweke na kuishi maisha ya muungano katika msingi wa neno la Mungu. Yaani kuacha kuambatana mwili mmoja. Ni uamuzi wa dhati na hiari moyoni, kuacha maisha ya ubinafsi, kwa maana ya maisha ya upweke, maisha ya useja, na kuishi maisha ya muungano katika msingi wa neno la Mungu. Kuishi maisha ya muungano katika msingi wa neno la Mungu. Kuishi maisha ya muungano katika msingi wa neno la Mungu. Yaani kuacha kuambatana mwili mmoja. Unaona mambo matatu: kuacha, kuambatana, mwili mmoja. Ndoa sio ndoa isipokuwa kuna mambo matatu. Kuna kuacha ili uambatane na hivyo muwe mwili mmoja. Lazima uache baba na mama, uambatane na mwenzio, muwe mwili mmoja. Na kuna shida nyingi kwenye ndoa nyingi sana. Shida ni kwamba watu hawafuati kanuni ya Mungu ya ndoa. Kanuni ya Mungu ya ndoa, ili ndoa iwe ndoa, wanandoa wale wa kiume na wa kike lazima wote waache baba na mama. Maana yake ni sio kwamba unawakana baba na mama, maana yake sio unawakataa na kuambia nyie sio wa kwangu kuanzia leo, hapana, haimaanishi hivyo. Maana yake ukiingia kwenye ndoa, ndoa ikishafungwa, unaona hiyo, maana yake serikali mpya imezaliwa. Mimi nilipofunga ndoa na Margaret mke wangu, maana yake serikali mpya ilizaliwa, inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Emmanuel na Margaret. Kwa hiyo lazima sisi tuwe Jamhuri ya Muungano wa Emmanuel na Margaret. Lazima kuwe na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Emmanuel na Margaret. Lazima kuwe na bunge la Jamhuri ya Muungano wa Emmanuel na Margaret. Lazima kuwe na mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Emmanuel na Margaret. Yaani sisi ni nchi mpya imezaliwa ambayo lazima tuwe na kanuni zetu zikiongozwa na Biblia. Tuwe na sheria zetu ikiongozwa na Biblia. Tuwe na namna ya utatuzi wa matatizo yakiibuka, kwa maana ya mahakama yetu ya kujadili migogoro na matatizo, Mungu epusha. Yakitokea tunaanza kutatua sisi. Tuwe na mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Emmanuel na Margaret. Umeona hiyo? Sasa makosa yanafanyikaga hapo. Kwanza unakuta watu hawajaanza kwa msingi wa Biblia, hawajaanza kwa msingi wa neno la Mungu. Wameanza kihuni huni. Yaani msingi wa ndoa yao ni uhuni, ni upagani, ni uzinifu. Alafu wanakuja msingi ni mbovu huku, mchanga mtupu. Alafu huku juu wanaweka marumaru, wanaweka mpaka tiles, wanaweka mpaka mabati ya msauzi. Huku juu wanapaua, wanaweka vioo vya kuslide. Lakini huku chini msingi wa ndoa ule, unaona hiyo ni mchanga, ni matope. Kwa hiyo mafuriko yakija unashangaa inayumba ndoa, yani inapasuka vibaya sana. Unaona hiyo? Unaona? Kumbe watu hawajafuata. Mungu amesema kwa mfano kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili kule anazungumzia kwa habari ya hizo kanuni ya Mungu ya ndoa. Kwamba kanuni ya Mungu ya ndoa kuna kuacha baba na mama. Maana yake ukienda kule, ukishaingia kwenye ndoa tu, baba na mama wanaingia kwenye daraja la washauri muhimu. Wana nafasi ya kuwashauri, sio kuamuru. Sio kuamuru. Na hilo ndio kosa baya ambalo linatesa ndoa nyingi. Wazazi wanapoamua kuanza kuamuru, yani mzazi wa kike anamwamuru mke wa mtu kwa sababu tu ni mtoto wake. Anamwamuru fanya hivi bwana, usikuzoee, unajua na nini, komaa, sijui nini. Sasa kule akipeleka hiyo ukomavu kwenye ndoa kule, anaenda kuwasha moto, inakuwa tatizo. Umeona hiyo? Alafu na mzazi wa mwanaume naye kule anasema, huyu unamdokeza sana yule. Unamdekeza mwanamke anakupanda kichwa. Oh, muoneshe huyu mwanaume, sijui ni nini, maagizo. Unapokea maagizo moja kwa moja unatekeleza kwenye ndoa. Wewe mjinga. Wewe mjinga. Lazima uache baba na mama. Maana yake ni kwamba unawaweka wazazi wako kwa upendo mwingi katika kundi la watu muhimu wa ukushauri. Na ushauri unaotoka kule lazima ulete kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa ndoa yenu, wewe mwanaume na mwanamke. Kwamba bwana ameshauri hivi, mnajadili nyie, je, kwenye mpango wetu, kwenye utaratibu wetu, kwa sababu nyie ndio mnaishi kwenye ndoa, nyie ndio mtapanga ladha yenu ikoje. Mnapenda kuishi nyumba ya nyasi, mnakubaliana kwamba ni nyumba ya nyasi ubaridi wake safi. Mnaamua. Sasa mtu asije akasema lazima mjenge ya bloko. Ala, Sisi tumekubaliana huku na mwenzangu. Umeona hiyo? Sisi tumekubaliana na mwenzangu kwamba kwa sasa mke wangu mimi nitulie nilee watoto. Hebu wewe nenda kasome upate degree. Kasome pale, unaona hiyo? QT, alafu upate cheti cha form 4 mke wangu tangulia wewe. Alafu mimi naangalia watoto. Alafu uende upige QT upate form 6, uende chuo kikuu. Ukifika masters kule mke wangu, alafu tujitahidi tumwombe Mungu upate kazi. Ukipata kazi, sasa wewe unakaa na watoto. Alafu mimi na mimi ndo naenda sasa mimi. Nianze na mimi kumaliza la saba yangu, ni kuimaliziaga la saba mwanaume wako, alafu niende. Mkiamua mkapanga hivyo. Asiwaingilie mtu. Yaani si nyie ndio mnaishi yale maisha. Hivi mnanielewa ninachokisema? Mungu anasema ili ndoa iwe ndoa lazima kuwe na kuacha baba na mama. Alafu mbili, sasa muambatane nyie wawili, kuambatana. Alafu tatu, mnakuwa mwili mmoja. Sasa hii kuacha kuambatana mwili mmoja iko mbele. Nitaifundisha kwa kina, nitakufafanulia kimoja baada ya kingine. Unaona, kwa sasa tuko kwenye definition. Sema nanogiwa na gusa gusa kidogo na vitu vingine vingine ili uelewe tunavyozidi kwenda. Kwa hiyo ndoa ili iwe ndoa, lakini ilirudiwa hii kwenye Mwanzo sura ya pili tumeongea, ni mstari wa ngapi ule? Wa 10 na ngapi? Wa 18, si ndio? Mwanzo 2:18. Lakini ikarudiwa maneno haya haya kwenye Waefeso sura ya 5 mstari wa 31. Waefeso 5, yani maneno haya haya yakarudiwa kwenye Agano Jipya. Waefeso sura ya 5 mstari wa 31 na wa 32, nafikiri ni maeneo hayo hapo. Okay, si ndio? Lazima unaacha baba na mama, unaambatana na yule mwenzako, alafu nyie wawili mnakuwa mwili mmoja. Unaona hii? Na ndoa ni ya watu wawili. Sio hey, sio wazazi wenu ndio wanaoana. Kwenye ndoa ndio makosa ya sisi wa Afrika na wa Tanzania. Yaani kwa sababu mtoto wangu ameolewa basi nakuwa mbele, utafikiri mimi ndio nimeolewa kule. Maagizo. Kumbe tunawavuruga wale watoto. Kikubwa ni kuwashauri na kuwaombea. Wazazi sehemu yao inabakia kuwashauri na kuwaombea. Sasa wengine wenu mnaweza mkaingia kwenye ndoa huku wafu wazazi hawajaokoka, hawajui haya. Kwa hiyo inabidi nyie kuwasaidia kwa utaratibu na upendo tu kwamba asante mama, lakini tulia na mke wangu. Umeshanishauri, nimechukua. Napeleka kwanza kwa mke wangu, tuweke kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Emmanuel na Margaret. Alafu matokeo yake tutaamua yatakuwaje kwa makubaliano na mke wangu. Sasa hapo unasemaga huyo mke ameshakuharibu, sijui nini nini. Ndoa ni watu wangapi? Walio kwenye kile cheti mkisaini ile shahada ya ndoa, mkisaini cheti cha ndoa, shahada ya ndoa inaitwa, unaona ni majina yenu wawili, yani ndio mliofunga na hata tunaelewa wote yani kwamba ni ndoa kati ya fulani na fulani. Ila sasa wazazi wanasahau, wanapita kwa sababu ya mila zetu wakati fulani zinapitiliza. Unaona wazazi wanaoingilia watoto na maamuzi, wanawashurutisha wafanye vitu fulani kwenye ndoa zao, inazaa mgogoro. Matatizo asilimia kubwa sana mengine yanasababishwa na wazazi. Na kaka za mume na dada za mume, ndugu wa mwanaume. Asilimia kubwa ya matatizo kwenye ndoa, ndugu zetu, wazazi na ndugu zetu, kila mmoja ana haki. Dada yako akija kwenye ndoa yako, mke wako anapelekeshwa kama ndio mmemleta house girl wenu. Ukishaoa unamlinda mke wako. Akija ndugu yako anambia slow down, huyu ni mke wangu mimi. Jamani, amina amina. Uwe na heshima mdogo wangu au kaka. Kaka, naomba heshima yako sana, huyu mke wangu mie. Kwa hiyo umekuja kusalimia, karibu sana, lakini mipaka izingatie. Nani nini ile? Kuzingatiwa. Inaitwa nini zile? Nini? Vigezo na masharti kuzingatiwa kakaangu. Huyu mke unamlinda mke wako. Jamani, amina amina. Mke akija ndugu zako, mama yako, nani wamekuja na kutembelea wewe mke. Kwa hiyo mume anajiona yuko peke yake pale, afu nyewe wengine wote yani kama nyewe familia ndio mmehamia hapo. Anajiona yeye mgeni japo mume. Unawaambia jamani, tulieni, karibuni sana, lakini tulieni, vigezo na masharti kufanya jamani. Mimi huyu mume wangu, huyu mume wangu, mume wangu mie. Unaona hiyo, unawasaidia pale kuweka utaratibu mzuri. Haya. Maana ya ndoa namba 4.
Mpendo wangu, kwa sasa tuishie hapa. Jiandae kwa sehemu inayofuata. Na uhakika kwamba unabarikiwa na kujengwa sana katika kumjua Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mawasiliano yetu ni namba 0789917700. Pia tunapatikana YouTube channel kwa jina la ICC Mito ya Uzima. Hadi wakati ujayo, Mungu anakupenda na ubarikiwe sana.